Waziri Aweso amebainisha hayo Mei 27, 2021 jijini Dodoma wakati akifungua warsha ya wadau wa maji kuhusu utafiti na uchimbaji wa visima vya maji, ambapo amesema kuwa wataalamu wa maji wakitumia teknolojia bora na tafiti sahihi wanaweza kuchimba visima kwa siku moja na sio kutumia muda mrefu kukamilisha visima.
Sasa hivi tunakwenda katika kipindi hichi cha bajeti 22. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni kuona watu wa mijini na vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Tunakwenda kutekeleza miradi 1527. Na zamani forum hii mngeweza hii fursa hili hawa ndio wawe wa kwanza kunufaika katika kuhakikisha wanapata kazi katika wizara yetu ya maji. La pili, tuna changamoto kwenye utafiti. Mje na solution namna gani sisi kama wizara tunaweza tukawasaidia hawa ili waone ule msaada wetu. Isiishie tu kupiga kelele wajisajili, kuwafukuza, kukamata, lakini na wao waone msaada wa wizara, mnawasaidia. Umesoma takwimu hapa kwamba tuna makampuni 64 ya uchimbaji, na ukaenda mbali ukasema tuna 11 ya utafiti, si ndio? Ndio. Lakini wanasema anayelala na mgonjwa ndio anajua mihemo ya mgonjwa, lakini huko nje ni takwimu mbili tofauti. Kuna utitiri. Kwa hiyo una kazi ya kufanya, lakini tunaomba tu mzingatie ubora wa uchimbaji na kuhakikisha kwamba watu wanapata ile huduma, sio kutuchimbia visima kijanja janja na kuwa si jambo jema sana. Lakini eneo la utafiti Sanga ni changamoto. Kama kuna teknolojia ambayo tunastahili kuipata basi tupate, ili kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri sana. Maanake kuchimba sasa kwa kupiga ramli, hapa maji hapa au hayapo, hebu chimba kidogo tusogea utayaona. Hapana. Tuachane nayo. Kwamba swala la maji halina mbadala ndugu zangu. Maji si kama wali, kwa maana ukikosa wali utakula ugali, au ukikosa ugali utakula makande, ukikosa maji utapata maradhi tu. Kwa hiyo lazima tuonyeshe ile dhamira ya kweli ya kuhakikisha kwamba eneo hili ndio eneo muhimu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Anthony Sanga amesema kuna haja kubastika kwenye miradi ya kampuni za maji zilizosajiliwa ili kubaini kampuni hewa.
Wengi ambao hawajasajiliwa. Mliosajiliwa mko wachache kuliko wale wengi ambao hawajasajiliwa, na inavyoonekana wale ambao hawajasajiliwa, Mheshimiwa Waziri, na ndio wengi wamekuwa wakiharibu kazi zenu. Wanaonekana wamechimba visima ambavyo vina matatizo, lakini kumbe wengine hawajasajiliwa. Nikawa naangalia hivi, haiwezekani tukawa na zile stika kwa kampuni ambazo zimesajiliwa, pamoja na kuwapa zile namba, lakini wawe na zile stika. Msajili mmoja tu, I mean aliyesajiliwa mmoja, kama ni Mr. Juma, ligi zake zote ziwe na stika inayofanana, sinawezekana. Ili hata kama unafanya kazi pale, mtu akipita ajue hii kampuni hii ligi imesajiliwa. Nadhani Dr. Rogomela mliangalie hilo, naamini litawezekana. Basi walau ziwe zinabandikwa zile stika ili tutawajua wepi ambao hawajasajiliwa.
Warsha ya wadau wa maji kuhusu utafiti na uchimbaji wa visima vya maji imekutanisha zaidi ya kampuni 64 za uchimbaji wa visima nchini, ambapo serikali ina mpango wa utekelezaji miradi ya maji 1527.